Tukio ambalo lilikuwa linafanyika hapa, of course kipindi cha mgahawa cha Wasafi kimefanyika humu na tuko na wadau kutoka Wasafi ambao ni watangazaji. Tuko na Maalim Zingizi aka Ricardo Momo. Bwana, salamu alaikum.
Ekewe wazandani pia
Salamu. Ah, tamu sana.
wanamuita mzee wa Zendani.
Swaibu ulikopo naye kata hii.
Au ndugu yangu.
Okay. Kwema lakini.
Kwema kabisa alhamdulillah.
Okay, sawa, tuambie kuhusiana na sababu nyie ya kuja kufanya kipindi hapa cha mgahawa kwa dada yenu Shishi. Na imani pia imekuwa ni surprise kidogo, mmetu surprise hata sisi pia.
Unajua hii ni ya kwetu sote. Maana yake ni pana sana.
Shika zote.
Na Shilole ni mwanadada ambaye anapambana na maisha, anatafuta riziki katika upande wa chakula.
Shika tu ndugu yangu. Unaogopa nini? Shika nini?
Na hii sehemu yake ilikuwa ni mpya, tukaona kwamba moja ya kuwasema hiki ni kwetu sote ni kupeana nguvu pia kama vijana. Tukaamua kusema leo mashambulizi yote yaende kwa Shishi Food. Na tukasema tutapata pale iftari, timu nzima ya Wasafi Media itakuwa hapa pamoja na watu wote ambao wamealikwa. Kama unavyoona vurugu zinavyoendelea hapa, bi maana lengo kuu ni kupeana nguvu na push ile kama vijana wenye kusaka maendeleo.
Okay, utakuwa ni utaratibu wa Wasafi labda kutembelea sehemu kama hizi, sehemu tofauti tofauti.
Nafikiri sina ratiba kamili sababu mimi ni kama mtangazaji pale, viongozi huwa wanafahamu vizuri nini kinachofuata.
Okay.
Ni mwiko kwa walikuwa nyuma ya uongozi afu ukasema mambo ya kiongozi haileti maana zaidi. Kwa nafikiri mngempata kiongozi hapa wa Wasafi Media Bwana Neli, nafikiri Neli au Jamal ndio angekupa mtiririko wote kwamba nini kinafuata baada ya hapa.
Okay, sawa. Bwana Maalim Zingizi. Siende mbali sana, zungu sana na yes.
Najua mpaka cheka cheka.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuko chungu cha pili leo. Katika moja ya vitu ambavyo yangu nitajaribu kumuuliza ni kweli dini inaruhusu vile? Watu wanadai kwamba baada ya kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipishana kidogo na mama watoto, baada ya mwezi wa Ramadhani kukaribia ukaamua kurudisha mama kwa ajili ya kuepusha vitu vingine vya ushawishi na nini, labda kwa sababu tuko na Maalim Zingizi na yeye pia anaweza katia komenti yake hapa.
Mimi kuna kitu kimoja ambacho ikifikaga masuala kama haya itabidi niwajibu vizuri tu leo.
Yeah.
Mimi nilioa mwaka 2016. Nilivyooa sikuwahi kutangaza jamani napeleka barua mtandaoni, jamani nakwenda kuoa mtandaoni. Nilioa mimi mwenyewe, kwa walikuwepo ndio walitangaza bwana huyu mtu kafanyaje?
Kawa.
Ameoa. Na nikataarifu ndugu jamaa na marafiki, sababu tumeambiwa tufiche uchumba wetu, tutangaze ndoa zetu.
Yeah.
Kwa hiyo ndoa tofauti na girlfriend na boyfriend.
Yeah.
Na mimi nimefundwa, unapokuwa una mtafaruku wa kindoa, sio kila mtu ashiriki katika ndoa, sio kuwazungumza katika public, kwa sababu kuna watoto nyuma yenu.
Sawa sawa. Yeah, kabisa.
Kuna vitu viwili, kuna kuacha mwanamke na kuna kuiacha familia.
Yeah, okay.
Sasa tulifika mimi nina familia, sikuwa na mke tu peke yake, na watoto.
Yeah.
Kwa siwezi kusema vitu ambavyo baadaye vitakuwa athari kwa watoto.
Tarudi nyuma.
Sijamaliza bado. Ndio maana na hata mfano mtu labda akiona kitu, mfano akiona labda kitu bana ukaribu baina mimi labda na ule aliko mwenzangu, si ndio? Ule mimi sio adui yangu, kwa sababu katika moja ya ahadi ya ndoa mnaoana kwa wema, na ikitokea mkaachana basi mwachane wema.
Una watoto kwa wema.
Na kingine kuna mtoto pale ndani yake. Kama kuna mtoto au watoto, hamwezi kusema eti msionane, ni ngumu hicho kitu.
Yeah.
Lazima mtakutana. Alafu kingine yule ana uhusiano pia na ndugu zangu mimi, ana uhusiano wa kibata, wa kisherehe, wa kila kitu.
Okay.
Kwa sometimes anaweza akaliko sema sipo mimi kujua, akaenda pale kwa kukutana naye ndio mnunie umkasirikie.
Okay.
Ni vitu vya kibinadamu, kwa sababu mimi sio adui yangu ule.
Yeah, ngumu. Okay.
Shafa mzuri, huyu mimi sio adui yangu, nimekaa naye takriban miaka 8, kitanda hicho kimoya.
Miaka 8. Yeah.
Mambo mengi ambayo mmeshare.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezi kati ya kaya adui yangu jamani.
Kwa hiyo inawezekana ile kauli ya ndugu yetu Diamond aliyoposti kwamba wamerudiana lakini anaficha ficha ilikuwa ya uongo ile.
Platinum ni mtani sana.
Okay.
Platinum ni mtani sana, na sisi mara nyingi asili yetu ni kutaniana. Kwa yeye amesema nataka nikuoneshe kwenye jamii kwamba wewe una msimamo.
Jamii.
Lakini haikuwa hivyo.
Okay.
Kila mtu anaishi katika maisha yake pasipokuwa na tabu.
Okay. Sawa, lakini mmoja kati ya comment ambayo nakutana nayo sana kwenye mitandao ni muonekano wa ndugu yetu Ricardo Momo. Ricardo Momo watu wanakuzungumza sana kwamba Ricardo Momo tulikuwa tunamuona ni mtu fulani ambaye pia ni mtu wa dini, ameshika dini na mavazi yake mara nyingi ilikuwa ni kanzu. Lakini sasa hivi tumeona pia anaenda kama msanii, kama ndugu yake Diamond, pilet masikioni, mzula kidogo kichwani, anasema kama vyeni vingi, unaonekana kama unataka kuhama upande huu, labda pengine unawajibu nini ambao pia wana comment hilo?
Cheni.
Labda nikwambie kitu kimoja. Bal insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anafanya anajua katika na, mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Na kama ni mtoto wa Kiislamu, yani ambaye nilipata misingi ya kulelewa katika dini, yani nilikuwa na madrasa, sikuwa na elimu kubwa sana. Kwa kuna wakati unakuta unajua wenyewe wanasema thumma amalu thumma kafaru. Kuna muda mwanadamu unakuwa unakuwa uko sahihi, kuna muda mwanadamu unakuta unateleza. Afu mimi ni kijana, sio mzee, na naishi katika asilimia kubwa katika mambo ya kheri na shari, nipo sana katika shari kuliko kwenye kheri. Namaanisha vipi? Nipo katika mambo ya ujana sana kuliko katika mambo yale ya kheri zaidi. Kwa hiyo usifikiri kama mimi labda nitakuwa niko perfect. Ningekuwa perfect mojawapo, basi hata huko singekuwepo mpaka sasa hizi.
Okay.
Unaona vizuri? Yaani singekuwepo kabisa huko. Sababu huku si sehemu ambayo yani kama ukitaka ile nini, ukitaka ile kwamba ile hii sawia kabisa. Yaani sehemu kwamba kisheria sio kabisa pa kung'ang'ania. Mpaka sasa hizi nipo zangu msikitini au nipo sehemu zingine za kheri zaidi huko.
Au kwa maana nyingine vitu vya mtandaoni usivichukulie serious.
Kwa hiyo na maana pale kuna maisha. Alafu je, usimjaji mtu kwa appearance yake.
Yeah.
Sababu Mwenyezi Mungu aangalie, asema aangalie sura zetu, aangalie mavazi yetu, anaangalia takwa. Takwa ipo kwenye nafsi, ipo kwenye nyoyo.
Yeah, imani.
Unaweza kumkuta mtu sangine kama mimi hapa nimeweka wewe, unaweza kukuta nimeweka wewe. Afu wewe ukanjaji mimi kwa wei langu. Kumbe mimi kila baada ya saa 8 usiku natoka machozi usiku na mbele ya Mungu wangu.
Yes, bila wewe kujua.
Umeona tofauti huo? Pasipo kujua. Kwa hiyo kwa sasa kwa sisi watu wa Kiislamu, ndio maana hata anapofariki Muislamu mwenzetu, nataka useme tu sisi ni wa Mola na kwake. Kwa maana gani? Huwezi kumjaji kwa sababu unaweza kusema jamaa huyu alikuwa mlevi. Huwezi jua kabla kifo chake nini Mungu alimpa taufiki gani ya yeye kurejea na kuwa mtu wa kheri. Yaani huwezi kufunga mlango huo. Kwa mwisho wa siku
Okay. Juzi wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, ingawa tupo kwenye mwezi mtukufu sasa hivi, na kuna post moja tulikutana nayo la mwisho, ila kuna post moja tulikutana nayo kwenye Instagram kupitia ukurasa wa dada yako Esma Platnumz. Aliandika barua mrefu sana na akawaomba msamaha. Alikupost, alikutagi wewe, alimtagi Diamond Platnumz, alimtagi pia Ray Jones na Romy Jons, na tukawa tunajiuliza kawakosea nini ndugu zake hawa, na ni ndugu zake tu peke yake ambao pia amewakosa, labda pengine kwa sababu tumeona kwenye mitandao ya kijamii na wewe uko hapa, sio mbaya pia tukasikia kupitia hili tatizo lilikuwa ni nini nyinyi na dada yenu?
Yaani iko vipi unajua before Ramadhani kuna ile watu wanatumiana message za kwenye magroup kwamba jamaa, mimi ndugu zangu kwa akili yangu timamu, kama kuna sehemu nimekukosea mara wote naomba unisamehe, nataka niingie katika mfungo wa Ramadhani kwa amani. Sababu unajua maana ya kufunga Ramadhani maana yake kwamba mnatakiwa mfunge Ramadhani mkiwa kwa amani, msiwe na maugomvi na mashari. Kwa hiyo kazungumza vile, kaichukua ile message ambayo ilikuwa kwenye magrupu yetu, kaichukua kaipaste kwenye Instagram yake akatutag. Yaani unajua sijui si mara nyingi tulivyo ni watani sana. Watu wanataniana sana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo miaka vile hakumaanisha kama kuna jambo lingine nyuma nyuma ya. Kazungumza kama watu wengine wanavyofanyaga katika magrupu ya WhatsApp kutumia zile message.
Kwa nini iwe ndugu tu? Kuna watu ambao pia labda pengine aishawakwaza.
Sasa sisi tupo mtandaoni, atamwambia nani? Sababu hao wengine azungumzi nao. Angekuwa labda mtu unajua unamwomba msamaha yule ambaye anakupa nafasi ya kuzungumza na wewe. Hakupi nafasi, kwa nini muombe msamaha? Kwa hiyo sisi just ba ndugu zanguni, kama na kweli sisi binadamu kuna kupishana sometime, kuna hizi ile kupishana kauli, kuna ile sometime unajua hamwezi kuwa ndugu pasipo kukwazana, eh? Mtakwazana hapa kile kidogo. Mwingine asangine asikwambie kama ulimkwaza akakaa nalo. Kwa hiyo unatumia ile njia sahihi kabla kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kumwomba msamaha, na maana akiona vile hata kama alikuwa ana jambo lake ambayo dogo ulimfanyia, anasema basi ndugu yangu imeisha, mambo yasonge.
Watu walienda mbali, labda pengine kwa nini asingemuomba msamaha hata pia mzazi mwenzake ambaye pia ni Petit, labda.
Sasa hayo mambo yao wenyewe hayo, mimi hayo siyajui hayo. Hayo ni unajua sote mahusiano ya watu si usiingilie, kwa sababu mwisho wa siku unajua kuona aibu wewe. Ehe, kwa sababu pale mahusiano ni jambo ambalo la watu wawili ambao wanakaa sehemu moja pasipo kuwa na nguo. Sasa wewe ukiingilia tena, siku wanaweza kukaa tena, wataanza kukudiscuss wewe katika njia ya upendo, utaona haya mtu mzima.